Karibu mtazamaji wa Tanzania Mpya Online TV katika kipindi maarufu kabisa, kipindi cha burudani ya weekend ambayo kinakujia kila siku ya Jumapili. Leo ni tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2021. Mtazamaji, kesho itakuwa ni tarehe 8, siku ambayo dunia nzima inaadhimisha siku ya wanawake duniani. Hivyo katika burudani ya leo tumemchagua mmoja kati ya wanawake maarufu barani Afrika ambaye amefanya kazi hakika ya kumbukumbu sana, naye si mwingine ni Bibie Mbilia Bel. Huyu ni raia wa nchi ya DRC ama wakati huo ikiitwa Zaire, akizaliwa mwaka 1959 tarehe 30 mwezi wa 8. Mwanamuziki huyu hakika historia yake ni ndefu, lakini vuguvugu hasa la kuingia kwenye mziki limeanza tangu akiwa na umri wa miaka 7, akionekana kushiriki katika kwaya mbalimbali za kanisani. Lakini katika muziki wa dansi alifanya mapinduzi makubwa alipokuwa na umri wa miaka 17 tu, wakati ule akionekana kunengua katika bendi ya mwanamama mwingine Abeti Masikini. Sifa za Mbilia Bel zilianza kusambaa huku na huku Kongo, lakini hasa pale aliposhirikiana na mwanamuziki nguli huyu Sam Mangwana ama Muimona Mangwana, ambaye mwaka 82 mwishoni alipata ziara ya kufanya maonyesho katika miji mbalimbali nchini Zaire, wakati ule akidhaminiwa na makampuni na vile vile maonyesho yake hayo kuonyeshwa katika TV ya taifa. Mbilia Bel alivutia watu wengi, lakini miongoni mwa watu waliotazama uwezo wake ni aliyekuwa kiongozi na mmiliki wa kundi la Afrisa International, Tabu Ley Pasco Sinamoi ama maarufu kama Tabu Ley. Mwanamuziki Tabu Ley alipomuona kwa hakika alivutiwa, lakini wakati huo hakujua kumbe Mbilia Bel naye alikuwa na dhamira ya siku moja kujikuta ama kuhakikisha anafanya kazi na mwanamuziki huyo gwiji wakati ule akiheshimika sana nchini Kongo. Haikuchukua muda, Mbilia Bel alivunja ukimya na kwenda kumuomba mkongwe huyu Tabu Ley kutaka kujiunga na kundi lake la Afrisa International, wakati huo akiwa bado mwanamuziki mchanga kabisa. Ombi lake lilifanikiwa, sijui kutokana na uwezo wake ama urembo, sababu yote mawili sifa hizo zote alikuwa nazo Mbilia Bel. Hivyo Tabu Ley Pasco Sinamoi alimpa nafasi katika kundi hilo la Afrisa International, na kwa mara ya kwanza akamkaribisha kuimba wimbo ambao yeye aliutunga. Wimbo huo unajulikana kwa jina la Kamunga au Mpeve ya Longo. Mpeve ya Longo maana yake ni moyo mtakatifu. Katika wimbo huo madhila yake ni kwamba Tabu Ley alikuwa anazungumzia manyanyaso ambayo mwanamume alimpa mwanamke kiasi kwamba cha kupoteza uzuri wake na vile vile kupoteza muonekano. Hivyo alikuwa akimlalamikia sababu ya kumwacha huku akimwachia na kazi ya kulea watoto. Wimbo huo Kamunga ndio ulimtangaza sana Mbilia Bel na kumfanya awe mwanamuziki gwiji ambaye hata baadaye akatumainiwa kuimbisha takribani albamu kadhaa, na huku Tabu Ley akikusanya mapato makubwa sana kutokana na kazi yake. Historia yao hawa mwisho walifikia kufunga ndoa ya mkataba na baadaye ndoa hiyo ikavunjika, lakini si nia yetu kwenda huko, bali leo tunataka tukumbuke moja ya kazi yake ya kwanza kabisa kushiriki kuimba akiwa na Tabu Ley, na wimbo ndo huo unaitwa Kamunga ama Mpeve ya Longo. Mtazamaji wa Tanzania Mpya Online TV, kwa leo tuishie hapo na tusikilize kibao hicho cha Kamunga. Tukiangalia wiki ijayo tutawaandalia kitu gani. Pamoja nami basi naitwa Jimmy Chika na crew nzima ya Tanzania Mpya Online TV, niwashukuru na kuwakaribisha tena. Kwaheri.
Bela belo okumisa ngai na miso ya bato, belle de belle. Obengaka ngai na miso ya bato, belle de belle. Oh belele, tovandaki nga na yo mbula mingi, ntango ya pasi. Obotisi nga lelo bana minei se na libala. Lelo ozwi bomengo, nakomi bololo kati ya ndako. Oya kosambwisa ngai, nakokamwa tata na bana. Napesa nzoto na peve ya longo mpo na losambo. Belele bele okamunga e kitoko lulaki ngai na bomwana ezali nanu kovanda ya mwasi kati ya ndako. Ondimaki ngai, yoboyanga lelo, lobi tondele tokotunana. Mobali aboyako ngai, nasala nini? Tata na bana, napesa nzoto na kopo to na losambo mpo na bosana. Belele bele ibelale naleli belale oh belale oh kamunga e obengaka ngai bela belo, okumisa ngai na miso ya bato, belle de belle. Obengaka ngai na miso ya bato, belle de belle. Oh belele bele okamunga e kitoko lulaki ngai na bomwana ezali nanu kovanda ya mwasi kati ya ndako. Ondimaki ngai, yoboyanga lelo, lobi tondele tokotunana. Mobali aboyako ngai, nasala nini? Tata na bana, napesa nzoto na kopo to na losambo mpo na bosana ye. Belele bele ibelale naleli belale.
Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.